Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zailisa. Tuko hapa na Zailisa. Zailisa, hii vita inaenda kuwa nzito sana kati ya Rushaynah pamoja na Zailisa. Hii vita inaenda kuwa nzito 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 sana. Na hapa bwana ni kwamba tuko na mwanadada Zailisa. Zailisa kupitia akaunti yake ya Instagram kwenye Insta story, ukipita kule utakuta bwana kaposti video akiwa anasikiliza taarabu, na hizi taarabu zinaenda moja kwa moja kwa Rushaynah. Nimetoka kuletea ujumbe ambao kaweza kuandika Rushaynah kupitia akaunti yake ya Instagram, ambapo anasema kuwa mwanaume yupo kwa Zailisa kimwili, lakini roho yake bado ipo kwa Rushaynah. Anampenda Rushaynah, anamtaka Rushaynah muda wowote saa yoyote. Unaona bwana. Na Zailisa sasa baada ya kuja kusema, baada ya kumuona Rushaynah akasema hivyo kuwa mwanaume yupo na Zailisa kimwili lakini kiroho yupo na Rushaynah, anamtaka Rushaynah. Zailisa amekuja hapa na kuposti hii taarabu hii.
Shoga na kutumia,
Anasema anamtumia salamu, anamtumia salamu.
hata ukinilaumu.
Anasema wewe hata kama ukinilaumu mimi, hata kama ukinilaumu mimi. Jamani, imeanza upya, samahani kidogo.
Shoga na kutumia,
Anasema anamtumia salamu.
hata ukinilaumu.
Zailisa anakuambia kuwa Rushaynah, mimi hata kama ukinilaumu,
Wako nishamchukua,
anasema bwana wako ndo hivyo, mimi nishamchukua.
pokea chako kibomu.
Anasema pokea chako, sijui kibovu, sijui kidini.
Shoga na kutumia,
Anasema shoka na kutumia.
hata ukinilaumu.
Anasema kwamba hata ukinilaumu vipi,
Wako nishamchukua,
ndo hivyo bwana wako mimi nishamchukua. Noma kweli kweli. Huyo ni Zailisa, mtoto sijui wa wapi huyu jamani.
penzi ulimdhulumu, visa ukamfanyia.
Anasema Rushaynah, mwanaume penzi ulimdhulumu, visa vingi ukamfanyia. Zailisa anamwambia Rushaynah kuwa penzi ulimdhulumu huyo bwana, visa vingi ukamfanyia, ukamtoroka Dubai, ukaenda sijui wapi wapi, ukamtoroka hotelini, kusababisha mwanaume wa watu kuzimia, mwanaume wa watu akawa hivi na vile, mwanaume wa watu akawa hiki na kile. So anasema tulia, bwana wako ndo hivyo nishamchukua. Noma kweli kweli.
Chandu vitamtamu
Anasema na vyangu vitamtamu
na hukumpatia,
ambavyo wewe hukuweza kumpatia anavipata kwangu. So huyo ni Khadija Kopa ametumiwa na Zailisa kufikisha ujumbe kwa Rushaynah. Mambo ni mazito kweli kweli jamani.
penzi ulimdhulumu,
Anasema penzi ulimdhulumu,
ukamfanyia.
visa vingi ukamfanyia, bwana akaumia, bwana akateseka.
Tamtamu
Anasema sasa hivi vyangu chachandu vitamtamu ambavyo hakuvipata kutoka kwako, basi anavipata kutoka kwangu,
na hukumpatia.
ambavyo wewe hukuweza kumpatia anavipata kutoka kwangu. Noma kweli kweli.
Mwana kapata wazimu,
Anasema bwana kapata wazimu,
kashindwa kuvumilia,
ameshindwa kuvumilia,
wangu wakati yatimu,
kwangu ameshatia timu
tiba nikampatia.
na tiba yuko anapatiwa taratibu. Hatari kweli kweli, hatari kweli kweli. Alafu hapa Zailisa tu akaandika kwamba alafu sijali roroze, sijali roroze. Anasema bwana ni naye na anatamba naye. Alikuwa hapa anamaanisha nini? Sijali roroze, roroze.
Au ndo sijali lolote? Lakini anasema sijali lolote, bwana niko naye na ninatamba naye. Wanasema hapa kweli Haji Manara kapata aliyekuwa anamtaka. Haji Manara akapata aliyekuwa anamtaka. Kwa sababu ZAIYLASA anavyoonekana ni anaweza kwelikweli hizo michambo. Yakaja akasema kwamba msema ukweli mpenzi wa Mwenyezi Mungu, Haji Manara roho yake ipo kwa Rushaynah bwana. Yakaja akasema kwamba tupe ushahidi. Yakaja akasema ulimuona, kwa sababu kwamba na yote anafanya sababu ya kumrusha roho Rushaynah. Kwa sababu kwamba ndio ujue hapendwi, kama ndoa ndiyo kithibitisho, basi hata ZAIYLASA anapendwa, maana yeye ndo anaingia kwenye ndoa soon. Yakaja akasema kwa hiyo upo kwenye moyo wake sio? Yakaja akasema kwani Rushaynah ndio wa kwanza kuolewa na Haji Manara? Sema yeye ndo anampenda na anapenda kuongelewa. Yakaja akasema hebu tupe ushahidi basi. Yakaja akasema kwamba hawa wapo kwa ajili ya show off tu, Haji Manara anataka kutrendi, ZAIYLASA kafata followers na umaarufu. Yakaja akasema kwamba hebu niache bibie, kwa sababu kwamba na huo ndo ukweli, ni kama anawajua kwa diba, kwamba ni kama anawajua kwa diba. Kwamba ni kama ana, okay, ni kama ana wajua kali kwa diba. Yakaja akasema kabisa na hivi anafanya kama kumkomoa. Kwa sababu kwamba sasa Haji Manara kwa kutaka kutrendi kisa Rushaynah, huo si ndio uongo jamani? Anasema yule akikohoa tu tayari mpaka panya akamsikia. Anasema kwamba ukija kwa ZAIYLASA yule anaonekana kwenye TV kila siku. Umaarufu wa ZAIYLASA na Rushaynah vitu viwili tofauti kabisa. ZAIYLASA ni maarufu kuliko hata huyo ndugu yetu Rushaynah. Yakaja akasema kwamba sawa, asemaji wa Haji Manara TV. Sasa kwamba ni kweli kabisa, wanaobisha ni ushabiki tu, ila kiukweli huo ndo ukweli, naungana nao. Yakaja akasema uko sahihi kabisa na upewe ulinzi.